Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Lindi, ukiacha na mambo mengine yote, ilipata kupokea na kujadili majina ya wanachama na viongozi mbalimbali ambao waliomba kuteuliwa katika nafasi mbalimbali ya kuingia katika vyombo vya dola na ndani ya chama. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo la kwanza, kama mnavyofahamu, kila mwaka kumekuwa na utaratibu katika halmashauri zetu na manispaa zetu nchini za kumchagua meya na naibu meya na makamu wenye viti wa halmashauri. Sasa na hili naomba nilisome kwenu ili mfahamu kwamba Chama cha Mapinduzi leo kimefanya nini ndani ya mkoa wetu wa Lindi. Tunaanza na wilaya ya Kilwa. Wilaya ya Kilwa, walioomba nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa walikuwa ni wawili. Chama cha Mapinduzi kwa kutambua maslahi mapana ya wananchi wake na watu wote na wana CCM wenye dhamira njema, kimeamua kufanya uteuzi kama ifuatavyo. Chama cha Mapinduzi kimeamua kumteua ndugu Mateka Isa Bakari na ndugu Rashidi Saidi Msaka kurudi kupigiwa kura kwa ajili ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Lakini pia nije katika halmashauri ya manispaa ya Lindi, Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri kuu yake ya CCM mkoa wa Lindi kimemteua ndugu Twahiri Abdalla Mpuruji kwenda kugombea ndani ya chama kwa nafasi ya naibu meya wa manispaa ya Lindi. Ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia kwa nafasi ya makamu mwenyekiti katika halmashauri ya wilaya ya Lindi vijijini aliyeteuliwa ni ndugu Ali Muhammad Nampanda ambaye yeye ataenda kupigiwa kura na waheshimiwa madiwani kwa ajili ya kwenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mtama. Lakini pia kwa nafasi ya makamu mwenyekiti kwa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa aliyeteuliwa na halmashauri kuu ya CCM iliyoketi leo ni ndugu Mikidadi Ibadi Mbute ambaye yeye ataenda kugombea nafasi hiyo kwa ajili ya kwenda kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Liwale, Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri kuu yake ya mkoa kimefanya uteuzi wa ndugu Mohamed Haji Likoko kwenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Liwale. Nije sasa katika wilaya yetu ya Nachingwea. Sanjari na hilo, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Lindi imefanya uteuzi wa wagombea watatu kurudishwa kupigwa kura na waheshimiwa madiwani kwa ajili ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Halmashauri kuu imemteua ndugu Mohamed Hassani Chiwalo namba moja. Namba mbili imemteua ndugu Abbas Mbinga, ndugu Omari Abbas Mbinga. Namba tatu, halmashauri kuu imefanya uteuzi wa ndugu Veronica Damaso Makota. Hao ni wajumbe wetu ambao wameteuliwa kwa wilaya ya Nachingwea, wataenda sasa katika mchakato wa chama chetu kwa ajili ya kupigiwa kura na waheshimiwa madiwani kwa ajili ya kumpata makamu mwenyekiti wa halmashauri.